Sababu nyingi katika sababu zilizomfanya asilimu, mojawapo ni ile tabia yao Waarabu ya kuwa na miungu wengi. Kuna mungu wa wote ambao wamemweka katikati ya Kaaba, Anaitwa Hubal, ndio mungu wa wote. Anaitwa nani? Hubal, ambaye aliletwa na mtu mmoja alikuwa mkandarasi na mfanyabiashara akitokea huko, anaitwa Amr ibn Luhai, ndio alimleta huyu. Kwa watu wakiwa na shida zao wanakwenda kwenye Kaaba, wanakwenda kumuomba Mungu gani? Sanamu, anaitwa nani? Hubal. Baadaye ndo akaongeza vimungu vingine vidogo vidogo vingi mule vimemzunguka vinamlinda, jumla vikapatikana 360 kwenye Kaaba. Ilikwenda wakamuomba Amr ibn Luhai, soma katika Tarikhul Islami. Wakati mwingine tunakuwa tuko mbali na hapa, tuna shida zetu, tunafanyaje? Maki Mungu mwenyewe si yupo kwenye Kaaba. Amru akawaambia basi ninawaruhusu kila ukoo uwe na Mungu wao. Kwa ukiwa umebana unakwenda kwenye Mungu wa nani? Wa ukoo. Uji tena huku unaenda kwenu Rufiji, yupo Mungu wenu pale wa Rufiji wote, mnamalizana pale. Ilikwenda akasema wakati mwingine tupo kwenye biashara, tuko Shamu huko, mpaka kumuona Mungu wa ukoo, Mungu wa wote. Akasema basi kila mmoja awe na Mungu wake. Ikaenda akamwambia Mungu wangu ninamweka nyumbani na muabudu mimi na wanangu, nikiwa huko. Akamwambia basi kila mmoja awe na mwingine mfukoni. Yani unakuwa na Mungu wa nyumbani, Mungu wa mfukoni akuelewa, na kwenda kwenye Mungu wa kabila akuelewa, na kwenda kwenye Mungu wa ukoo akuelewa, unaenda kwenye Mungu wa wote, Makao makuu. Kwa hiyo mtu anakaa, si ndio wale walikuwa wanafanyiwa maswahaba wakati wanateswa? Wanateswa, wanasema kufuru, Muhammad sio mtume na Mungu, alafu mtu anatoa kiunoni pap, wanamfanyia doli doli Samora. Yaani ana kimungu chake kakiweka kiunoni, anambia naona wangu huyu. Yaani mtu anamshika Mungu anafanyaje? Anamrudisha tena kiunoni ya mfukoni. Moja ya masiku Abu Dharr al-Ghifari Jundab ibn Junada amerudi nyumbani, kenda uwani, kulikuwa na mti mkubwa pale chini, kamuweka Mungu wake wa nyumbani. Anamwangalia Mungu wa mfukoni yuko fiti, karudisha. Akimwangalia yule Mungu anamkuta kama Muharram ya vinilivu, ngoja nifute jasho. Yaani kijasho kinatiririka pembeni, maji. Sema Mungu leo kafanya kazi kubwa kwenye familia yangu mpaka kijasho. Hajawahi kuona. Akasogea kwenye ule mti, kusogea kutazama juu, anamkuta bweha, wengine wanamuita mbweha, Yaani mguu mmoja akapachika pale, mwingine kaweka hapa. Akasema huyu ili sio jasho, huyu kakojoa. Huyu itakuwa kakojoa, huyu kamkojolea Mungu. Sasa anajiuliza, nimpige bweha nifanyeje? Alimwangalia akarudi akakaa kitako kwenye ukuta wa nyumba yake, akasema arabun yabulu thu'labanu birasi laqad hana man balat alayhi thaalibu. Istifhamu listibadi, arabun, hivi atakuwa Mungu kweli huyu? Arabun, atakuwa Mungu kweli huyu? Yabulu thu'labanu birasi, bweha wanamkojolea kichwani, katulia tu, hata kumwambia we Mungu wako nipo hapo unanikojolea. Laqad hana man balat alayhi athaalibu, hakika kimekuwa dhalili kila kile ambacho kinafikia kukojolewa mpaka na nani? Na bweha. Kama leo kamkojolea, ipo siku atakuja kumnyea, alafu Mungu mwenyewe kauchuna tu. Alikwenda akasema walau kana rabban lamanaahu an nafsi, huyu angekuwa Mungu kweli angemkataza, wewe usinikojolee Mungu hapa. La khaira fi man balat alayhi thalib, hawana maana yote wale ambao wanakojolewa na viumbe. Bari'tu minal asnami kulliha, kuanzia leo niko mbali, sitaki tena kuabudu masanamu, nishajanjaruka. Watasamtu billahi huwal wahid, na kuanzia sasa nabaki na Mungu mmoja. Abu Dharr al-Ghifari anatafuta nafasi apelekwe mbele za Mtume Muhammad. Nimekoma habari ya kuabudia masanamu, nimegundua hayana maana. Mungu analoa. Yaani umemweka nje ya kanisa pale, vua linanyesha linampiga pale, Yaani nafika wakati ikitokea lile banda kuanguka, linaanguka banda na nani? Au sio hivyo? Mungu anashindwa kuizuia mvua. Wewe hapa kuna Mungu, mvua pita huko. Ni jumla ya yale ambayo twasafirisha akili. Wazayyana lahum shaitanu Allahu khair. Muhammad, waulize watu wako, hivi Mungu aitwaye Allah ndiye bora zaidi? Amma yushrikuna, ama vile ambavyo wanamshirikisha Mungu navyo, Mungu wa kweli bora yupi hapo? Tuko pamoja? Ikaanza juzu ya 20 hapa. Amman khalaqa as-samawati wal ard wa anzala lakum minas samai maa. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai maa faambatna bihi hadaiqa dhata bahjatin. Khairun ndio maana yake, ala taqdiri almahdhufi muqatta'a am. Ama mnataka kusema yule ambaye man a man a man a ndio istifamu yenyewe, si ndio? Ama yule ambaye khalaqa samawati wal arda, aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, wa anzala lakum minas samai maa, na akakuteremshieni nyinyi kutoka mbinguni mvua, faambatna bihi hadaiqa, tukaotesha, kafanya iltifati min alghaibati ila almutakallim, si ndio hivyo? Amman maanake huwa, faambatna iltifati, faambatna bihi hadaiqa dhata bahjatin, tukaotesha kwa kutumia mvua hizo mashamba mbalimbali, dhata bahjatin, yenye kuvutia kwa mazao yake, dhata bahjatin, yenye kuvutia kwa mazao yake namna yalivyo, yamemeleshwa na Allah kwa kutumia nini? Zile mvua. Anauliza Mwenyezi Mungu, kama huyo ndiyo bora? Tena anasema ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Na hii ni katika jumla ya maneno ambayo tau inaashiria umufradi, kuondosha tau inakuwa shajaratun, inakubali kuwa ni mufradi. Shajaratun ndiyo mufradi, na jamu yake ni nini? Ashjarun, jamu mukassar, ashjarun. Na pia inakubali shajaratun, inakuwa ni jamu salama, na inakubali kwa kuondoa tau. Shajaratun ikawa nini? Shajarun ni jamu. Ndio maana akasema ma kana lakum an tumbitu shajaraha, kuonesha ni jamu. Hapakuwa na uwezo wowote kwenu ninyi kuotesha mazao yake hiyo ardhi, hakuna ambaye alikuwa na uwezo. Ma kana lakum, hapakuwa na uwezo wowote kwenu ninyi, antumbitu shajaraha, wa kuweza kuotesha hiyo mimea mazao hayo. Sawa sawa, eh? Sasa anauliza ailahum ma Allah, je, yupo Mungu mwingine yeyote anayeyafanya haya pamoja na Mungu? Kuna Mungu yoyote anayeyaweza haya pamoja na Allah? Yupo Mungu huyo? Bal hum qaumun ya'dilun, ala taqdiri almahdhufi, bal hum qaumun ya'diluna anil haqi. Lazima ukadirie kuna ani ya mujawaza. Bal hum qaumun ya'diluna, ay ya'diluna anil haqi, bali wao. Iltifati nyingine umeiona eh? Ma kana lakum, Bal hum, ingekuwaje? Bal antum. Sababu ma kana lakum ni dhamiru lkhitab, akapeleka dhamiru lghaiba, ametoka katika dhamiru lkhitab. Ma kana lakum an tumbitu, bimaana antum. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha ailahum maa Allah bal antum qaumun ta'diluna. Lakini akafanya iltifati katika zile muhasinati albadiiya, bal hum, kasafirisha maneno, bali hao ni watu wenye kuacha njia ya kweli. Tusimame hapa tupate maswali mawili. Hapa kuna maelezo, karatasi imekuja kabla sijawapa nafasi ya kuuliza maswali matatu. Mmeona msafu wangu nilipoweka? Mmeona msafu nilipoweka? Juu hapa nimeweka simu kwa ajili ya kuziwia kupeperuka, ili niendelee. Sasa jamaa huyu au hawa hapa wanaochezea hivi vining'ina wanasema kuna mjadala huko TikTok kwa sababu wanafuatilia live. Kwa maana hiki nilichokiweka hapa sijui. Sasa kumbe imamu umeshukua karatasi hujasoma, mpaka mimi nasema ndio unagundua. Yaani sijui mjadala wao wanajadili nini, kuwa haramu, wanajadili ushirikina. Itakuwa wao mtazamo wao wanaona nini?
Wanatoka na ile kauli kusema msahafu hauwekei kitu juu, watakuwa na
Haramu au nini? Msafu hauwekewi kitu juu kwa maana ipi? Si kwa maana ya haramu, kwanza tufahamishane, ni kwa maana ya taadhimu wal adabu. Tufahamiane, sio kwa maana ya haramu, ni kwa maana ya nini? Taadhimun wal adab, kuheshimu na kuutukuza msahafu na kuonesha adabu. Lakini kama itakuwa msahafu umechukua msahafu mwingine ule uliokaa juu, sio kitu. Hamjanielewa? Nao kitu. Wakasema wanawavioni katika adab, msahafu hauwekwi juu yake kingine kama ambavyo msahafu hauwekwi chini kabisa, pale ambako unaweka makadi yako, yani unanyanyuka unakwenda msalani ukauweka chini. Kwa adabu weka kitu msahafu ukae pale ambako mnaweka makalio, usiweke msahafu. Sio haramu, narudi tena, ni nini hiyo? Taadhimu maa kitabillahi wal adab, sio haramu. Hilo moja, eh? Wapo baadhi ya wanawavioni waliosema itakuwa haramu endapo hicho kilichokaa juu ya msahafu ni kitu chenye maneno au chenye kupinga msahafu. Kwa mfano, tumeichukua Biblia. Biblia sio kitabu cha Mungu. Kwanza tufahamiane. Labda mwanangu hapa Sheikh Shafi, labda yeye anaamini Biblia kitabu cha Mungu. Biblia sio kitabu cha Mungu. Isipokuwa ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu. Kwa sababu ili itwe Biblia lazima yawepo maneno ya Paulo. Si hivyo? Sasa wenyewe wanajua. Lakini pia ndani ya hiyo Biblia ikamilike hasa kuwe na Taurati. Na Taurati haipo. Kilichokuwepo ni kumbukumbu ya Taurati. Somo pana hilo. Taurati hamna. Kwanza tukubaliane sasa hivi. Taurati waliokuwa nayo ni nini? Kumbukumbu ya Taurati baada ya Mungu kuwapiga na mabalaa. Washaichoma moto, wewe unakumbuka nini? Kama ilikuwa hivi, lete hiyo.
Na wewe lete hiyo. Kwa hiyo kuna nyingine mule wamebeti, sio yenyewe. Si unaeleweka? Sasa kuiweka Qur'an ashraful kutubi, alafu ukaweka na maneno ambayo ndani yake kuna uongo, ukaiweka juu yake ni makosa. Ile weka chini, Qur'ani ikae wapi? Juu. Qur'ani inaeleza asili ya mwanadamu alivyoanza kuumbwa. Ukachukua kitabu cha wanasayansi ambao wanasema mfano wake asili ya mwanadamu nyani, ukaweka Qur'ani chini, wewe ambaye asili yako nyani, na hii nishawaambia kila siku, mimi hapana, labda nyinyi, mimi asili yangu mtu, labda nyinyi asili yenu ndio nyani, lakini mimi asili yangu mtu. Sasa ile ambayo inamueleza mwanadamu kwamba asili yake nyani inamkufuru Mungu, Mungu kaeleza vingine, ile inakufuru, ukaweka juu ya nini? Ya Qur'ani. Tatu, muda hautoshi kusema yote, mimi naeleza ala al-ikhtisari. Lakini tatu, lawama hazitoshi kabla ya kujua sababu. Wa idha urifa sababu zala al-ajabu, wengine unasema batala al-ajabu. Sababu ikishajulikana mshangao hakuna. Sababu ikishajulikana ya kufanya jambo fulani, kwa nini kafanya vile, ukishaijua sababu na mshangao tena hamna. Yaani umemuona imamu hapa, ndo imamu wetu msikitini Sheikh Shuaibu ibni Sheikh Haruna, umemuona ana bonge la pensi, ana singrendi ufukweni mabahari, lakini kwanza kashika bakuli la uji anakunywa. Bwana yule si imamu wa Maputo, alafu shekhe wakata ujue yule huyo, ama shehe wengine uchwa unaanza kutukana. Hebu muulize shehe, mbona umekuja na pensi uko hapo unakunywa uji na singrendi? Atakwambia kuna watu wamezama, mimi nataka, mimi mtaalamu wa kuogelea naenda kuwaokoa, kwa hiyo nakunywa uji kutia nguvu ili nikawaokoe. Kule kula kwake huyu ni ibada ili akaokoe watu. Wewe umeanza kulaumu, sijui mnanielewa? Bwana Sheikh Shafi yule kwa mawaiza makali yule, lakini mbona nimemuona usiku kichochoroni? Sheikh anavizia demu. Msubiri muulize, pengine kuna mtu kibaka kamuona anaiba, kwa hiyo anamvizia, anamlia temingi amrukie. Usihukumu kila aliyekuwa kichochoroni anafanya nini, kwani kila aliyekuwa na udhu anataka kuswali? Nyinyi sijui mnanielewa? Ndio ile ninayowaambia, sio kila anaenda chooni anaenda kujisaidia, mwingine kaokota hela anaenda kuhesabu. Na sio kila wala dhalina unaitikia ami, wala dhalina nyingine tulia kidogo. Hii ya nini? Isije kawa kama ile ya kakangu Ilalu Makarani Mbonde aka Kipozeo ya shehe aliyopewa bange. Manake ya kwanza ikukolea ami, kawa naongezea pili, mara kageuka haya haya wala dha. Sasa ile bado unaitikia tu. Kanuni ya sheria, ad-daruratu tuqaddaru biqadriha. Hii ni dharura na humu hamna chochote zaidi ya mawasiliano ila ukiitumia vibaya, si ndio? Mimi nimeweka kwa ajili ya kuziwia kupeperuka, khalas, na wala sikufanya kwa bahati mbaya, nilijua nini ninachofanya, si mnanielewa? Isitumike jamani kwenye dini nguvu nguvu, eh? Ukitumia nguvu kwenye dini itakuwa kama kile kisa cha mtu aliyesafiri akakamatwa na majambazi wakanyang'anywa kila kitu, kafatana na dada yake. Majambazi wanamwambia moja ya mawili, huyu nani? Dada yangu, baba mmoja mama mmoja. Wanamwambia haya, moja ya mawili, umnini au mtomase tomase, lakini usimnini. Wewe unateua nini? Mimi nitakufa kafiri, sitaki yote haya. Utakufa kweli. Angalia katika hayo matatu yaliyoko mbele yako, fanya lenye nafuu. Umnini kabisa, sawa sawa, eh? Au mtomase tomase umwache, au wakuue. Mambo mangapi haya? Wewe unaleta udaruishi, sifanye hata moja, unakufa na utaenda motoni, hujui dini. Wewe unatakiwa ufanye nini pale? Mtomase tomase huku moyo wako unachukia. Ukianza kusema dada, lakini kusema kweli nilikuwa navumilia dada na wewe mzuri. Hiyo haimo.
Inaitwa hiyo mimbabi akhafi dhararaini. Umeingia katika mlango ambao nafuu kati ya madhara mawili, yani ili baya na ili baya, katika haya nafuu lipi? Ndio ule udarueshi wanaofanya watu, sema hatutakiwi kuunga mkono siasa na serikali za mambo ya demokrasia, haram, inatakiwa mambo ya khilafa, si na nini, yote yanasema mimbabi ya khafi dhararaini. Leo nyie mupo na nyie mpo umo umo na bado nanga inapaa, alafu uachie kabisa, si mnakufa nyie? Uko bungeni Waislamu wapo na wakati mwingine panachimbika. Sasa ndio msuse kabisa hii haramu. Mimbabi ya khafi dhararaini, tunakwenda hivyo hivyo. Katika 100 hata tukipata 30% nafuu, mgaga na ukwa hali walimkavu. Kwanza elewa sababu, acha udarueshi, kwa kuwa hii ni kitu cha kawaida, kibeba maongezi, sio haramu, sio nini. Nimeweka hapa, labda ungesema hiki chenyewe nini tatizo hili elizi, tungeanza kujadili hapo eh? Elizi gani? Elizi ime, maana hilo nalo darasa lingine, hilo nalo darasa lingine la elizi kazieleza Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Lakini pia katika nini, aqidatu sunna imeelezwa masala ya elizi. Sina maana kwamba mvae au nini, nasema ni mambo mukhtalafun fihi, ni somo pana, lakini sio elizi kwanza. Hata ingekuwa na ina noma, lakini sio elizi. Hii ni sumun bukumun. Hii simu jamani, hii ni simu tu, tena kiswaswadu, hakina matatizo tena. Ungetilia wasiwasi labda itakuwa ile simu ya kufuta na yale mambo yenu yamo. Hii yale mambo yenu humu hamna. Kwa hiyo hao wanaofuatilia tu watoe wasiwasi hii simu, na nimeiweka kwa lengo la kuziwia isipeperuke kwa mzunguko wa feni na upepo. Hakuna uharamu wowote, isitumike nguvu nguvu eh? Allahu aalam. Karibuni kwa maswali. Hamna, inaonekana maswali eh?
Swali hapo kama vile umejing'ang'ania chini hapo hujaangalia mbele, ndio maana unashindwa
Haya, nani anauliza?
wa kwanza huyo hapo nyuma.
Wewe unaonyesha huko nitaona mwenyewe. Kuna mwingine ana swali huko? Haya, twende huko.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Mimi hoja yangu iko katika Amrata Luta wa Amrata Nuha.
Do.
Hawa waliachwa na Mwenyezi Mungu aliwaacha mitume hawa wakiwa wanawabuguzi. Mungu aliwaacha wanawake hawa wakiwa wabuguzi mitume. Lakini katika sura ya 33 Mwenyezi Mungu anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia wakeze, kama mkimuudhi atawacheni salahan jamil. Na Mungu akamtajia kwamba atawabadilishia wake na nini. Sasa swali langu liko hapa kwamba je, huu ile ya kule kwa Lutu imekuwa nasi mansuhu au ni vipi? Kwa hiyo nilikuwa mniweke vizuri hapo.
Asante bana. Ndio raha ya darsa ya Mziwanda na wakwe zake wapo, kwa sababu Sheikh Ali Mubaraka yupo hapa Mpemba, na yule Msambaa pia mkwe wangu mdogo wangu ameolea. Kwa hiyo hapa ukitaka kuchokoza balaa, mimi wala sishughuliki, wakwe zangu wanamaliza shughuli. Bwana anauliza, imekuwaje Mwenyezi Mungu anawaacha tu wake wa mtume, mke wa Mtume Nuhu na mke wa Mtume Luti wakimfanyia maudhi, wakati kuna kwingine Mwenyezi Mungu anawaambia wake wa mtume, mkimuudhi mtume atawaacheni. Imekuwaje? Kuna nasikhi na mansuhu ama vipi? Ndio hivyo bwana eh? Aha. Unadhani wake wa mtume hawakumuudhi mtume? Hiyo lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, lawama hizo manake walifanya nini? Aliwaacha. Maana yake ikiwa mtamuudhi maudhi mazito ya kupitiliza, sio kwa mujarradi wa maudhi tu, na hakuna ndoa iliyokosa maudhi.
Kwa maudhi yaliyokusudiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maudhi mazito ya kupitiliza. Sio kila maudhi basi Mtume angekuwa acha acha, akiudhiwa asubuhi kaacha, jioni kaacha, si maudhi ya kawaida. Utakuwa umenifahamu bwana? Na hakuna nasikhi na mansukh. Swali lingine.
Swali langu lina A, B na C. Mawili yanaambatana kwa pamoja.
Haya, twende haratuokoe muda. Uliza swali.
Mtu akipandisha katika mchana wa Ramadhani, akipandisha mashaitani, si umesema tolewa vitu katika nahau.
Akipandisha mlima au nini? Haya. Twende, eleza, jieleze, acha kujina.
Akipandisha mchana wa Ramadhani atakuwa amefungulia au atakuwa bado yuko na somo yake? B, mtu atakayejifusha katika mwezi wa Ramadhani, jifusha, yani kwa maana hiyo nyungu, kujipiga nyungu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani atakuwa amefungulia.
Atakaye
C, mtu ambaye anatembea na kipande cha karatasi ambacho kimeandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kuamini kwamba kile kinamuhifadhi na kinamlinda, je, kisheria ikoje?
Haya. Swali la kwanza, aliyepandisha mchana wa Ramadhani funga anayo? Yote mawili inawezekana, funga ikawepo na ikawa hana. Sababu anayepandisha mara nyingi anakuwa akili haipo. Sasa ikithibitika baada ya muda mchache tu karudi kwenye hali yake ya kawaida, hakijatokea chochote cha kubomoa funga, funga yake anayo, ni sawasawa na mtu ambaye amezimia masaa kadhaa mchana wa Ramadhani na kisha akaamka, funga anayo. Lakini kama palitokea chochote cha kuharibu funga, itakuwa kafungulia, sio kwa sababu ya kupandisha, kwa sababu ya hicho kilichojitokeza ndani yake. Sawa sawa. La pili, mtu ambaye afanya nini? La pili nini? Nyungu, kujifusha nyungu. Kujifusha nyungu ikiwa ni dawa katika dawa zozote zile zilizotumika, funga bado ipo. Moshi haubatilishi funga ya mtu. Sasa pale hauli wala haunywi, ule ni moshi, ni kama moshi wa barabarani, vumbi la barabarani na kadhalika. Umenifahamu? Umenielewa? La tatu vipi bile? Kichwa changu kishakuwa kimechoka. Talasimu. Talasimu imma lina majina ya Mungu, imma lina aya katika aya. Je, kisheria ipo vipi? Mmoja katika masahaba imethibiti mwanawe alikuwa anashtuka ushtuka usiku. Mara moja Mtume akawa anawaelekeza masahaba fadhila za Ayatul Kursi. Alipoeleza yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulallah, mimi mwanangu ana tatizo kadha kadha. Akamwita mmoja katika masahaba wale waliokuwa wataalamu wa kuandika, akawaambia muandikieni huyu hili aweke kwenye mto. Nakumbuka hadithi ipo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, imeelezwa kwa upana masala hayo katika kitabu kinachoitwa Aqidatu Sunna. Umenifahamu? Imeelezwa kwa upana na mimi nimeeleza kwa ufupi kama ulivyouliza mwenyewe. Umenielewa vizuri? Wallahu a'lam. Swali lingine ili tumalize hapa. Naam.
Mimi nilikuwa naulizia neno unasu.
Hapa lilipokaa nafasi yake ni ipi? Ndivyo eh? Hiyo ni habari ya inna marfu'un na ismu yake ni hiyo dhamiru. Innahu, innahu, hiyo hau dhamiru mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbi ismu inna wal mimu alamatul jam'i mabniyun ala sukuni wa unasun khabaru inna marfu'un. Na hiyo wal jumla ta'liliya, Na hiyo yatataharuna hapo mbele ni jumla fi'liya fi mahalli raf'in na'tu unas. Aljumalu ba'da an-nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arifi ahwalun. Kwa hiyo hau hapo ilipokaa ndiyo ismu ya inna na mimu alamatul jam'i. Kama utaki unakusanya zote, innahum, yote hiyo ni ismu ya inna, na unasu ni khabari ya inna. Yatataharuna ni jumla fi'liya fi mahalli raf'i na'tun li unas, wal jumlatu ta'liliya. Sheikh Ali, upo baba? Kweli? Asante. Twende shehe, ulikuwa na swali au shaghairi?
Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi shehe nauliza kitu kimoja kwamba tunaona baadhi ya watu wanaangamizwa huko nyuma, lakini Mungu ameleta hukumu zake kwamba haya mema, haya mabaya, na akatoa sheria, mtu akifanya hivi atapewa adhabu hii, mtu akifanya hivi atapewa adhabu hii. Sasa swali langu, ikiwa mtu ameshaiba, amekatwa mkono duniani, kwa maana kule kwa Mungu sasa kwenda kulipwa, si adhabu manake ishaisha tena au inaendelea?
Umemaliza bwana?
Hapo hapo
Tunapoisoma dini kuna makosa ndani ya umma huu wa Mtume Muhammad yametajwa, yana hudud, yana adhabu ya makosa hayo. Linafridh, tukadirie mgoni Wandengereko wanaita mpembei, mzinifu ambaye muhuni kama wewe, huna mke, sina maana wewe ndo mgoni, usishtuke. Akafanya jambo hilo la upembei, hana mke huyo, Akashikwa akapelekwa katika mahakama ya kadhi, akapigwa mboko ngapi? 100. Swali la msingi, kwa kupigwa kwake bakora 100 kwa kosa lile mbele za Allah, ndiyo limekwisha au na ya huko nayo inamsubiri? Si ndio hivi bwana? Akifanyiwa mtu hadi duniani, maana yake hiyo imeisha, lakini kwa Mungu alifutiki. Ikifutika hutoziona rehma za Mungu, ili ukaone rundo la midhambi yako bwana, lile ulifanya tarehe fulani mahala fulani pale kadha pale kadha, yote unayaona, alafu anakwambia yale nimekusamee au yale nimeyabadilisha, yote yamegeuka kuwa nini? Ibada. Manake yakifutika utaona saka nisamee nini, si ushasahau? Ahsahu Allahu, alafu wanadamu nini? Wanasuhu. Mungu kadhibiti, wanadamu washasahau. Sasa unaondeshwa bwana, ndio ili hapa. Hey! Huyu nilienda siku moja nyumbani kumsalimia Mziwanda, nikamkuta binti yake, nikamshika kiuno. Unaliona pale, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin unaona, wa anta masmuhun wa maghfurun, ushasamehewa, hilo limekwisha. Umenielewa bwana?
bado kidogo.
Bado.
Sasa kama itakuwa ameshapigwa huyu tayari na ameshasamehewa, na maana kwa Mungu hana ile dhambi tena, yaani hukumu yake ishaondoka.
Hana hukumu.
Sasa swali linakuja, kwa nini sasa tupewe tena kitabu mkono wa kulia na mkono wa kushoto, wakati huku tushamalizana huko kwenye dhambi huko? Tupewe tu mkono wa kulia tena tuondoke zetu. Sasa kushoto napewa nini tena wakati huko nishahukumiwa, na maana tayari lishafuta.
Kwani maishani mwako dhambi yenyewe ndio hiyo hiyo moja? Wewe umehukumiwa kwenye kosa la nini? La kuiba. Lakini unayo mengine hujahukumiwa. Yale si hujamalizana na Mungu? Kuna uongo, kuna nini? Yale hujamalizana naye. Uliomalizana naye moja. Ndio maana inabidi sasa watu wapimwe nini kimezidi. Na inawezekana lile umekamatwa ukaadhibiwa lilikuwa la Dhahiri umekamatwa. Lakini inawezekana uligona tena mara 50 60 kwa siri, hujaonekana, hujamalizana naye Mungu hayo. Sasa umepiga wanawake 320, lakini adhabu umeipata duniani ya mwanamke huyo. Kwa hiyo bado kuna kesi nyingine 319. Sababu kila mmoja anajijua kashapiga wanawake wangapi. Maana kuna hiyo tuseme taratibu waliokuwa nje asisikie. Kuna ile wake wa dharura, sabuni. Unaona eh? Unaingia nyumbani mwako unasikia, ukiingia chooni unasikia babu kubwa unatafuta. Baba mkubwa, babu. Huyu nani ananiita? Kumbe wanao washaua sana humo. Wameacha watoto humo. Ndio wale watoto wa sabuni. Hiyo nayo kesi. Kuna kesi za kuwadharau wazazi. Si ndio hivyo? Kuna kesi za kuwatelekeza wake, watoto. Kesi ziko nyingi. Kwa hiyo kama ulimalizana na Mungu kwenye wizi, anasema bado nyingine hatujamalizana. Au hili tulimalizana ukuacha, ukukoma, uliendelea tena. Ingekuwa kosa moja tu kisa ukimalizana na Mungu kwa hilo moja na mengine yote yameisha, safi. Lakini geuza upande wa pili. Sisi hapa hiyo hatuna, kwa lazima tukapokee tu kitabu kulia na kushoto. Hatuna mahakama ya kadhi hapa kwamba tumalizane hapa hapa. Na akubali mtu, sio imamu wala maamuma wala shehe. Bana we, shehe vipi? Ah, wewe umemtuhumu mtu uzinifu, njoo bakora 80. Mambo gani hayo bwana tunaleteana? Mimi umeniona wapi kwanza? Utakataa, manake bakora 80. Ukimtuhumu mtu uzinifu hata kama ni kweli, huna mashahidi wanne. Kweli kweli kamimina. Kumimina kamimina kweli. Lakini wewe huna mashahidi wanne, inabidi ukomae nalo mwenyewe tu. Kwani yule sahaba ilikuwaje? Si aliyesema kamfuma chumbani, yupo kabisa anatinga bembea na mkewe, Mtume alimwambiaje? Ushahidi au haddun ala dhahrika. Sisikilizi maneno yako, lete mashahidi wanne. Arba'atu shuhadaa au haddun ala dhahrika, mashahidi wanne au bakora 80 huko mgongoni. Lakini kweli Mtume nimemuona kabisa anadinya. Ndiyo. Umeelewa eh? Sasa hizo kesi hizo watu wanazo hawana hizo? Ndio yale wanasema kuna wengine humu wangekuwa washakufa kwa bakora, maanake kuna watu wametuhumu watu wanafika 100. Kwa hiyo 80 mara 100 ibidi apigwe bakora 8,000 angepona. Kuna wengine wameoa washadinya sana, inabidi wauawe. Kwa hiyo kuna watu wengine wanatembea akiwa washakufa. Unaona? Wengine washakufa, huyu yupo tu lakini we maiti ujue. Sababu una mke na umegonga. Unaona? Basi almuhimu ndivyo inshallah. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafhamu innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا أمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأمامنا وعماتنا وأولادنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا وحل منا جميع العقد يا رب العالمين، وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، وصلى نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله.